الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kama tulivyotangazia juzi kwamba tutakuwa na darsa ya kitabu Usulul Iman fi Dawi al-Kitabi was-Sunna ambacho kimeandaliwa na nukhbatun min al-ulama na kufanyia takdimu na Maali Sheikh Al-Wazir Abdul Aziz Salih bin Abdul Aziz Al Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala. Tutakuwa darsa yetu inafanyika kila baada ya sala ya faradhi. Leo tunaanza na tamhid. Kama leo tarehe ngapi leo Shaaban? Naam, tarehe 11 ya Shaaban. Tarehe 11 Shaaban sana 1434 min alhijra. الموافق بكم؟ 20, tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2013, يوم الأربعاء لا شك، Jumatano leo الخميس. الله المستعان. لا يخفى على كل مسلم أهمية الإيمان، لا يخفى على كل مسلم أهمية الإيمان وعظم شأنه وكثرة عوائده وفوائده على المؤمن في الدنيا والآخرة. Hapa katika tamhidi anasema haijifichi kwa kila Muislamu, haujifichi kwa kila Muislamu umuhimu wa imani, haujifichi kwa kila Muislamu umuhimu wa imani. La yakhfa ala kulli muslimin ahmiyatu al-iman wa 'idhamu sha'ni, na ukubwa wa jambo la imani. Hili halijifichi kwa kila Muislamu, umuhimu wa imani na ukubwa wa jambo lake. Wa kathratu awaidihi wa fawaidihi, na mengi yenye kurudi katika imani na faida zake pia hayajifichi. Wa kathratu awaidihi wa fawaidihi ala almu'min fi dunya wal akhirah, na mengi yenye kurudi kwa mu'min na faida zake kwa mu'min fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Bal inna kulla khairin fi dunya wal akhirah, bal inna kulla khairin fi dunya wal akhirah, bali kila khairi iliyopo katika dunia na akhirah mutawaqifun ala tahaqquqi al-iman as-sahih, jambo hilo limesangaa kwenye kupatikana imani iliyo sahihi. Hakuna kheri katika dunia wala katika akhira isipokuwa kwa kuwepo imani sahihi, maana yake. Bali kila kheri katika dunia na akhira ni yenye kusangaa, imesimama, yani haipatikani ila kwa kupatikana imani sahihi. Fahuwa ajallu almatalib, kwa hiyo imani ni katika vitu vitukufu vyenye kutafutwa. Fahuwa ajallu almatalib, kwa hiyo imani ni katika vitu vitukufu vyenye kutafutwa. Wa ahamu almaqasid, ni katika mambo muhimu zaidi yenye kukusudiwa, ni katika mambo muhimu zaidi yenye kukusudiwa. Wa ambalu alahdafu, na ni katika malengo yaliyo matukufu zaidi. Wa bihi, na kwa sababu ya hiyo imani, dhamiri katika bihi inarudi katika al-iman. Wa bihi, na kwa sababu ya hiyo imani, yahya al-abdu hayatan tayyiba, saida, ataishi mtu, ataishi mja uhai mzuri, uhai ulio mwema kwa sababu ya imani. Wayanju min almakarih washurur, na kwa sababu ya imani pia ataokoka, atasalimika na mambo yenye kuchukiza na shari, washadaidi, na shida, kwa sababu hadithi zimekuja kuonyesha kwamba mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, fa in asabahu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabahu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Mu'min alivyo jambo lake lote ni kheri. Akipatwa na mambo ya furaha anashukuru, inakuwa ni kheri kwake. Anapopatwa na mambo ya kudhuru, madhara, anasubiri, inakuwa ni kheri kwake yeye. Yote ni kwa sababu ya imani. Kwa hiyo yanju min almakarihi washadaid washururi washadaid, anasalimika na mambo ya kuchukiza, mambo ya shari na shida. Wayanalu thawaba alakhira wa naimaha almuqim, na kwa sababu ya imani atapata thawabu za akhira na neema zake za kudumu. Wa khairaha daim almustamirra, na kheri zake huko akhira, kheri za akhira zenye kudumu, zenye kuendelea. Alladhi la yahulu wala yazul, kheri ambazo hazibadiliki wala hazitaondoka, hazitabadilika wala hazitaondoka kwa sababu ya imani. Qala ta'ala, anatia ushahidi kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, man amila salihan, yoyote atakayetenda wema, min dhakarin au untha, mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Man amila salihan, yeyote atakayetenda wema, min dhakarin au untha, miongoni mwa wanaume au wanawake, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha yeye, tutampa yeye uhai, tutamuhuisha yeye uhai ulio mzuri. Mtu atakayetenda wema na hali ya kuwa ni mu'min, awe ni mwanamme au mwanamke, maisha yake yatakuwa ni maisha mazuri. Walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa wao ujira wao kwa uzuri zaidi ya vile walivyokuwa wakitenda. Ujira wao utakuwa mzuri zaidi kuliko vile wao walivyokuwa wakitenda. Kwa hiyo man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, katika suratu An-Nahl aya 97. Hiyo ni thamara na faida ya al-iman. Atakayetenda wema na hali ya kuwa ni mu'min, Allah tabaraka wa taala atampa maisha yaliyo mazuri fi dunya wal akhirah. Wa qala ta'ala waman arada al-akhirah, na yule aliyekusudia akhirah, wa sa'a laha sa'yaha, na akaihangaikia akhira kwa mahangaikio yake, yani akapita katika zile njia zake zinazotakiwa katika kuitafuta akhira. Wa huwa mu'minun, sharti hilo, na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao malipo yao mahangaiko yao ni yenye kukubaliwa, yenye kushukuriwa. Hao itakuwa mahangaiko yao ni yenye kukubaliwa, yani yenye kushukuriwa. Waqala ta'ala waman yatihi mu'minan, na atakimjia Allah tabaraka wa taala na hali ya kuwa ni mu'min, qad amila salihat, akiwa ametenda mambo mema, faulaika lahum darajatu lula, hao ndio wale wenye daraja za juu kabisa. Hii ni sura Taha aya 75. Aya waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min ni aya ya 19 ya sura al-Isra, yani aya kabla ya hii. Kwa hiyo ametaja hapa aya 4, hii ni ya tatu tuliyosoma, ni aya katika sura Taha aya 75. Atakimjia Allah tabaraka wa taala na hali ya kuwa ni mu'min, thamara ya imani. Waqala ta'ala innal ladhina amanu, wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Kahfi aya 107 hadi 108, innal ladhina amanu, kwa hakika wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda amali njema. Wameamini na wakatenda amali njema, thamara ya imani. Wale hakika wale walioamini na wakatenda amali njema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, takuwa kwa wao pepo za Firdausi ndiyo makazi, ndio mahali watakaposhukia. Mafikizio yao itakuwa ni katika janna ya jannatul firdaus. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, itakuwa kwa wao pepo ya Firdausi ndiyo mahali pa kushukia. Sallallahu alfirdaus al'a. Khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo katika hiyo pepo ya Firdaus. La yabghuna anha hiwala, hawatataka kuhama. Kwamba mtu akatamani kwamba labda nihame leo hapa, nimeshachoka kukaa hapa. Mtu anaweza kukaa mahali akachoka, akaamua ahame sehemu nyingine. Lakini katika Firdaus au katika janna hakuna kutamani kutoka. Ukishaingia wewe hutaki kutoka, na Allah tabaraka wa taala atawakirimu watu kwa vile wanavyotamani. Na moja katika hilo ni kubaki milele humo. Walayatu fi hadha almaana fi alquran alkarim kathiratun, na aya zilizokuwa kwenye maana hii ndani ya Qur'ani tukufu ni nyingi sana, kuonyesha ile umuhimu wa imani. Ukiangalia aya zote nne zilizotajwa na faida zake zinazopatikana zimewekwa kipengele cha imani. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, waman ya'tihi mu'minan innal ladhina amanu wa 'amilu s-salihati kanat lahum jannatul firdaus. Kwa hiyo masala ya imani inaonekana kwamba ni masala muhimu, kama anavyosema hapo, alitangulia kusema kwamba ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa na awaid zake ni nyingi, ni katika ajallu al-matalib wa ahammu al-maqasid wa ambalu al-ahdaf, wa bihi yahya al-'abdu hayatan tayyibatan sa'ida. Waqad dallat, anaendelea kusema, anasema waqad dallat nususu al-kitabi was-sunna, yamefahamisha, yameelezea maandiko ya kitabu na sunna, ala anna al-imana yaqumu ala al-usuli sita, kwamba imani inasimama juu ya misingi sita. Kuna misingi sita, hiyo ndio misingi ya imani. Zimefahamisha nusus katika kitabu na sunna kwamba imani yaqumu, inasimama ala al-usuli sita, juu ya misingi sita, yani zile arkanu imani as-sita, nguzo za imani zile sita. Haya yote yamefahamishwa na kitabu na sunna. Wa hiya al-imanu billah, ya kwanza ni kumwamini Allah jalla wa ala, wa malaikatihi, au al-imanu billahi wa malaikatihi, kumwamini Allah na malaika wake. Hili jambo la pili, malaika. Wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wal qadari, na kuamini qadari khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Waqad jaa dhikru hadhihi al-usul, umekuja utajo wa misingi hii, yani maelezo kuhusu misingi hii yamekuja fil Qur'ani al-Karim, ndani ya Qur'ani tukufu, wa sunnati nabawiyya, na sunnati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi mawatina adidatin, fi mawatina adidatin, katika sehemu nyingi. Ni mamnuu min as-sarf, walmani'u lahu صيغة المنتهى الجموع، صيغة المنتهى الجموع kunasema fi mawatina adidatin, sio fi mawatini. Walaqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain, fi mawatin adidatin, katika sehemu nyingi. Minha qawluhu ta'ala, miongoni mwa hizo ni kauli yake ta'ala aliposema, ya Amanu, miongoni mwa aya zinazoonyesha arkanul imani sita. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, aminu. Amri ya nini? Enyi mlioamini, aminini ni amri ya istimrar wa dawam, ni amri ya kuendelea na kudumu, kwa maana endeleeni kuamini. Aminu billah, endeleeni kumwamini Allah. Moja ya imanu billah wa rusuli, na mitume wake, walkitabi alladhi nazzala ala rasuli, na vile vile endeleeni kukiamini kitabu ambacho amekiteremsha Allah kwa mtume wake, ambayo ni kitabu gani? Alquran. Walkitabi alladhi anzala min qabl, na kitabu alichokiteremsha kabla ya hapo. Hapo ni jinsi ya vitabu vilivyotangulia ambayo ni at-Taurat, Injil waz-Zabur. Kwa hiyo aminini kitabu alichokiteremsha. Ya ayuha alladhina amanu aminu billah, kwa al-imanu billahi kwa wa rasulihi, na mtume wake. Wal-imanu bir-rasuli sallallahu alayhi wasallam yatadhammanu al-imana bijamii ar-rusul, kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam kunakusanya vile vile kuamini mitume wengine. Kwa hiyo muaminini Allah na aminini mtume wake na kitabu alichokiteremsha, walkitabi alladhi nazzal ala rasulihi, na kitabu alichokiteremsha kwa mtume wake ambaye ni kitabu gani? Alquran. Walkitabi alladhi anzala min qabl, na kile kitabu au vile vitabu alivyokiteremsha kabla ya hapo. Waman yakfur billahi, na atakayemkufuru Allah, wa malaikatihi, akataja sasa malaika, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyu amepotea upotevu wa mbali. Sura An-Nisa aya 136. Hapa ametaja nguzo za imani tano. Ameamrisha watu wamwamini Allah na kitabu na vitabu vilivyotangulia ni kitu kimoja, amini mtume Allah na mtume na vitabu. Kisha akaleta kinyume chake, atakayemkufuru Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, huyu amepotea upotevu wa mbali. Ametaja mambo matano katika sita katika aya ya 136 ya Suratu Nisa. Katika aya ya 177 ya Suratu Al-Baqara Allah anasema laysa albirra, sio wema tu, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, kwamba mkaona ndio wema umefikia hapo, kuelekea kibla huku wala au kule, mkaona kufanya hivi ndio wema peke yake. La, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakin albirra, kataja man amana billah, lakini wema hasa ulio wema wa sawasawa ni yule aliyemwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wal malaika, na mitume na malaika, wal kitabi, na kitabu, wan nabiyyin, na mitume. Akataja mambo matano, la sita hakulitaja. Wa qawlihi ta'ala, wa qawluhu ta'ala, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, ameamini mtume yale yaliyoteremshwa kwake yeye kutoka kwa Mola wake, na waumini pia wameamini. Amana ar-rasulu, ameamini mtume sallallahu alaihi wasallam, bima unzila ilayhi, kile kilichoteremshwa kwake yeye, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, wal mu'minun, na waumini kadhalika wamemwamini Allah na kile kilichoteremshwa kwake. Kullun, kila mmoja katika hao, amana billahi, wamemwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Hapa ametaja mambo mangapi? Ametaja mambo manne. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutofautishi baina yoyote katika mitume wake. Kusema tunamwamini huyu, huyu tunamkataa. Uislamu haufundishi hivi. Nataka waamini mitume wote. Waqalu sami'na wa ata'na, na wakawa wanasema tumesikia na tumetii. Ghufrana, tunaomba msamaha wako. Rabbana, ewe Mola wako, wa ilaika almasir, na kwako wewe tu ni marejeo. Tukilitazama kwa undani kabisa tutakuta kuna nguzo ya tano, kwa sababu almasiru ila Allah, Wal iman bil yawm al akhir. Lakini ametaja mambo matano. Wa qawluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Hii ni aya inaonyesha imani bil qadar. Kwa hakika sisi, inna, hakika sisi, kulla shay'in, kila kitu, khalaqnahu biqadar, tumekiumba kwa makadirio maalum. Hii ni aya 49 katika suratul Qamar. Wa thabata, kumalizia na hadithi. Wa thabata fi sahihi Muslim min hadithi Umar ibn al-Khattab al-mashhuri bihadithi Jibril. Imethibiti katika sahihi Muslim kutoka kwa katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambayo ni mashuhuri kwa jina la hadithi ya Jibril, anna Jibrila saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Jibril alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal akhbirni anil iman. Jibril akasema hebu nielezee kuhusu iman, imani ni nini? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tu'mina billahi, moja ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusuli, na kuamini mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari kheri yake na shari yake. Haya ni mambo sita ambayo Muislamu anatakiwa ayaamini, na hii ni hadithi sahihi amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Iman hadithi nambari 8, kadhalika al-Imam Tirmidhi hadithi nambari 2610, katika Imam An-Nasai katika kitabu al-Iman wa Shara'i hadithi nambari 4990, kadhalika Abu Dauda katika As-Sunan hadithi nambari 4695, na Ibn Majah katika Muqaddima hadithi nambari 63, na al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani katika al-Musnad, katika Musnad wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambayo katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 27. Fahadhihi usulu sittatin au fahadhihi usulu sittatun sittatin sittatun usulun, fahadhihi usulu kwa idhafa sio, fahadhihi usulu sittatin adhima, hii ni misingi sita iliyo mitukufu. Yaqumu alaiha al-iman, inasimama juu yake imani. Imani itasimama katika misingi hii, na maana moja ikiondoka hakuna imani. Bal la imana li ahadin illa bil imani biha, bali hakuna imani kwa yoyote isipokuwa kuiamini misingi hiyo. Wa hiya usulun mutarabitatun mutalazima, nayo ni misingi yenye kushikamana, yenye kufungamana, yenye kulazimiana. Ni misingi ambayo imeshikamana. Huwezi kusema kwamba mimi naamini kwamba Allah yuko na malaika wake na mitume, lakini swala vitabu mimi siamini, kwa sababu kitabu kila mtu anaweza kuandika. Mimi siamini vitabu. Au sana naamini vitabu, lakini siamini kama kuna siku ya mwisho. Au anasema naamini vitu, lakini qadari mimi siamini. Kwa hiyo akikataa kimoja katika hizi hana imani. Imani tukasema misingi hii ni mutarabita. Na mara nyingine inapofanya ifraj al-imanu billah, al-imanu billah yatadhammanu jami'a hadhihi al-usul. Kumwamini Allah tabaraka wa taala kunakusanya misingi yote. Haiwezekani ukamwamini Allah tabaraka wa taala ukapinga kuwepo kwa malaika, itakuwa imani yako haijakamilika na wala haiko sawa, si mu'min. Au ukaamini Allah na malaika lakini ukapinga mitume au yeyote katika mitume ya Allah tabaraka wa taala, itakuwa imani yako haijakamilika. Kwa hiyo misingi hii ni mutarabita, ni yenye kushikamana, mutalazima, yenye kulazimiana, la yanfaku ba'dhuha an ba'd, haiyekani yenyewe kwa wenyewe. Falimanu biba'dhiha mustalzimun lilimani bibaqiha, kuamini baadhi yake kunalazimisha kuamini vilivyobakia. Walkufru biba'dhiha kufrun bibaqiha, na kukufuru baadhi yake ni kukufuru vilivyobaki. Walidha kana mutaakidan fi haqqi kulli muslimin an ta'zuma inayatuhu wa ihtimamuhu bihadhihi al-usul, na kwa sababu hii imekuwa ni muhimu, imetiliwa mkazo kwa katika haki ya kila Muislamu kuadhimisha kupatiliza kwake na kutilia umuhimu misingi hii, ilman, kwa kujifunza. Ni muhimu mtu ajifunze, wa taalluman, ilman kwa kujua, Wa taalluman, na kwa kujifunza, wa tahqiqan, na kuhakikisha, kwa tahqiq, kufanya uchunguzi juu yake. Wa fima yali bayanu ma yataallaqu bil asl al-awwal min hadhihi al-usul wa huwa al-iman billah. Na sehemu ifuatayo ni katika yale yanayofungamana na msingi wa kwanza miongoni mwa misingi hii sita, nao ni kumwamini Allah tabaraka wa taala. Sasa haya mambo sita ameyataja, kisha akaanza kuchambua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo insha Allah katika darasa zetu tutakuwa tunasoma kidogo kidogo. Babu al-awwal itakuja al-imanu billah. Ni nini maana ya kumwamini Allah? Atatoa ufafanuzi sasa. Al-imanu billah inakuwaje? Maana unasema mimi namwamini Allah, lakini kumbe uko tofauti na hiyo al-imanu billah. Ufafanuzi wake ameutaja insha Allah katika darasa itakayofuatia. Tutaanza kuelezea kuanzia ukurasa wa 15 hadi 16. Darasa nyingine hivyo hivyo 17, nyingine mpaka 19. Itakuwa ni baada ya magharibi hiyo. Na baada ya isha tutachukua pengine kama ni karatasi moja na nusu, tutaangalia mabahthi nyingine inafuatia. Hivyo hivyo kwa darasa yetu itakuwa kila baada ya swala, maadamu itakuwepo, nikiwepo katika swala hiyo basi darasa itakuwepo. Nasallallahu lana wa lakum al-afia. Kuna suala lolote la maana sitarajii katika darasa hizi kwamba kutakuwa na maswali kwa sababu muda utakuwa unarefuka. Naam.
Labda utaratibu ambao umepangwa katika misingi sita, ya kwanza, ya pili mpaka ya sita, ni kama utaratibu wa uliopangwa katika nguzo za Uislamu, maana mtu akaruhusiwa kuruka nguzo moja kwenda ya tatu au kwenda ya tano, mfano ata shahada na kuiswali na kwenda zaka mwisho wake. Lakini katika imani inakuwa ni hivyo hivyo, au mtu anaweza
Yaani katika kuamini au katika kusomesha,
katika kuamini, katika kumtaja.
bila shaka unaweza kusema al-iman an tu'mina bil qadar, kufanya kinyume nyume, bil yawm al-akhir, wa bil rusul wa bil kutub wal malaika wa billah, huwa kinyume nyume, kinyume na utaratibu. Sawa sawa ni kufuata ule utaratibu ulivyotajwa katika Qur'ani. Utakuta baadhi ya aya zimechanganya, lakini lazima utaanza al-imanu billah, kuonyesha kwamba ndio aslu usul, ndio msingi wa misingi yote. Lakini katikati utakuta kumeingia vitu vingine, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta utaratibu umewekwa kwa mtiririko huo. Kwa hiyo ni vizuri mtu akalazimiana vile ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama katika masala ya imani hakuna kimoja kinachotangulia kingine, pamoja na kwamba al-imanu billahi ni aslu usul, ndio asili, ndio msingi wa misingi yote. Huwezi kusema jana nilikuwa nimeamini billah, nimeamini Allah tabaraka, leo sasa naamini hii ya pili, nyingine kesho kutwa, bado hujakuwa mu'min mpaka uamini yote. Ushaamini kwamba al-imanu billah, ushaamini kwamba Allah yuko na vile inavyotakiwa kuamini ukaamini, basi hapo hapo lazima iingie al-imanu bil kutub, al-imanu bil malaika, al-imanu bil rusul, al-imanu bil yawm al-akhir, al-imanu bil qadar. Sasa masala ya tafsil hiyo ni ijmalan. Imani hii ni kwa mtu awamu almuslimin, inakuwa ni ijmalan kwa ujumla, kwa ijmali kwa ujumla. Ama khairi iko katika kuamini kwa tafsiri, ndio khairi ndani yake inapatikana. Vipi tunaamini vitabu? Na vitabu sisi tunaambiwa tunaamini Qur'an, tuamini tafsilan na vilivyobaki ijmalan, kwa sababu kusema uamini Taurati pia kwa tafsiri itakuwa ni ngumu kujua kwamba hii ni muharraf, hii imepotoshwa na hii haijapotoshwa. Kazi hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo ambao uamini kwa ujumla tu kwamba Taurati kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa ujumla ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Je, hii nasema hii sijui kama iko au hakuna kitu, nasema Taurati kutoka min Allah anzalahu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuna vitu vinatakana viaminiwe ijmalan kwa ujumla, yatosha. Naam.
Maswali isipokuwa tuna haraka. Huu muda wa magharibi, ule muda wa swali magharibi.
Naam.
Umeona pana darasa ya Buhari ambayo inaendelea na masomo. Kuna wakati pengine ikiwezekana hiyo
Basi hiyo ni rai kwa darasa, sio? Basi haina shida. Na alasiri pia wewe utasoma dhuhuri tu. Kwa hiyo alasiri pia kuna darasa baada ya alasiri mubashara. Na wakati gani mwingine?
Asri na maghrib
Lakini kwa leo
ndio zote haziko. Basi inshallah. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.